Na bilmunasaba, kama tunavyojua, tumebakiwa masiku kadhaa tu kuingia katika kura, kupiga kura kama Kenya mzima, si amu tu. Uislamu haukuharamisha masala haya. Ikiwa siasa zako au sera yako au maoni yako itakuwa ni kwa maslahi ya watu wote, maslahi kwa umma wa Kiislamu wote, usisimame kwa sababu wewe una rai fulani. Na ndio maana masala haya huwa hayazungumzwi msikitini, masala ya siasa au kuingia ndani zaidi, kwa sababu ni masala ya kifikra na ni masala ya kimaoni, ni tofauti na masala ya kidini. Dini haitaki maoni, dini ni vile namna Qur'ani ilivyokuya na hadithi zilivyokuya, tuzifuate namna ile ile. Lakini masala ya siasa kwa sababu gani hayasisitizwi kuzungumzwa msikitini? Kwa sababu ni masala ya kimaoni. Lao mimi nitayanena haya, mwingine atakuwa na maoni tofauti. Ni sawa, kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana kapasiti yake ya kufikiria mambo. Lakini ikiwa siasa zako, tukienda kwenye kiuislamu, ikiwa siasa zako au kule kutaka kwako kusimama au kule kutaka kwako kumpigia mtu, ni nduyo, ni shemeji yako, ni yoyote ule, ama hata huhusiani naye lakini wampenda tu, ikiwa ni kwa sababu ya maslahi yako binafsi, basi itakuwa ni makosa. Lakini ikiwa ni kama maslahi ya umma wote wa Kiislamu, lile jambo litakalo wewe au lile jambo ambalo wewe wataka ule lao atapata ile kiti, basi hapo ni sawa sawa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutia taufiki ndani yake, kwa sababu maslahi yako wewe mtu mmoja hayawezi kuwa sawa sawa na maslahi ya ummati wote wa Kiislamu.